Lakini Ali Zain Abidina akabaki yeye, lakini Mungu akiwekacho Mungu binadamu hawezi kuiondoa. Ali ndio akazaa masharifu wote. Sasa masharifu wako wengi sana katika dunia, unasema karibu milioni 4 au milioni 5 kila mahali, na masharifu wengi wako Indonesia, ndio kuna wengi sana, kisha ni Hadramaut, kisha ni Misri, kisha ni kwingineko. Sasa kwa wote hawa ni kizazi cha Mtume na nasaba yao ya Mtume, na usharifu walipewa. Mtume aliomba dua wawe masharifu, aliwakusanya watoto wake, alikusanya Fatima na Ali na Hassan na Hussein, na yeye Mtume akafinika msari wake akasema, Allahumma haulai albaiti watatahiru tathira, hawa ndio albaiti wasafishe, Hassan, Hussein, Ali, Fatima, Mtume. Mke wake mwingine Umu Salama akamwambia na mimi, Mtume akamwambia wewe utapata kheri, lakini masharifu ni watano tu, lakini masharifu haswa watakuzalisha ni Hassan na Hussein. Sayyidina Ali alikuwa na watoto 16, lakini walikuwa ni Bani Hashim, hakupata usharifu Muhammad Hanafi, lakini mpata sharifu ni Hassan na Hussein. Kwa nini? Kwa sababu umetoka kwa Mtume, na nasaba yao kwa Mtume. Na leo sema siru abai fil abnai, siri ya wazee kwa watoto. Kwa hivyo Fatima akawa amemzaa Hassan na Hussein, na mkubwa alikuwa ni Hassan, kisha ni Hussein mdogo, tofauti ya mwaka. Na Sayyidina Ali alipowazaa alikuwaita, alimwita Harb. Sayyidina Ali alikuwa ni mtu wa vita, basi mtu wake amuita vita. Kama nyinyi Tanzania, mtu akisema vita hivi, utaona vita unasoma Qur'ani vizuri, ameghani vizuri, lakini Mtume akasema huyo si Harb, ni Hassan. Alipozaliwa Hussein, Mtume Sayyidina Ali akasema Harbi. Sayyidina Ali amependa jina Harbi, Mtume akasema huyu ni Hussein. Kwa hivyo Hassan ni mzuri, Hussein ni mzuri ya tasghir. Yani ni Hassan ni ismu mushabbatu bismi fa'il, yani Hassan ni mzuri sana, na Hussein ni kijizuri. Yani tasghir Hassan ni Hussein, hii ni tasghir, hii ni ismu mushabbah bismi fa'il, yani ni ismu tasghir. Kwa Hassan alikuwa ndo mkubwa na Hussein mdogo. Hassan alikufa akiwa na miaka 58, wengine wanasema 47. Mwanzo tuanze Hassan kisha Mungu Hussein. Tumwanze mkubwa kisha mdogo. Na Sayyidina Hassan sababu aliitiliwa sumu, na aliyotilia sumu nani? Ni mke wake akiitwa Ja'da bint Rashid. Sababu ni Muawiya alipotaka atiliwe sumu. Basi Sayyidina Hassan akawa, wajua Sayyidina Hassan ilikuwa na sifa mbili, minkahu na mitlaqun. Minkahu na mitlaq, yani akipenda kuoa sana. Alikuwa na mashaikh wengine apenda kuoa sana eh? Tena mitlaqun, napenda kuacha sana, kuoa sana, kuacha sana. Maana Sayyidina Hassan ilikuwa haketi zaidi ya wake wanne, akiishi maisha yake wake wanne, na mara nyingine hujazika mpanda akawacha wote wanne, kisha msikitini akafungwa ndoa, akafungwa na watu wanne. Ushasikia bwana Msoro? Yaani msikitini aozeshwa na shekhe nikaha nne hapo hapo. Ya Hassan bin Ali zawiju kama nisak marta zawatuka Fatima, ya Hassan bin Ali zawatuka Khadija, ya Hassan zawatuka Maryam, ya Hassan yani bwana harusi wa bibi harusi wanne. Mupo? Umesikia wanawake? Samahani kitu. Maana wanawake hilo ndio swali tatu. Yote wanataka ila hilo tu. Na ukiamba sunna kwamba sunna ni hiyo tu, mbona ufunge uzoni sunna yako? Ah. Ndio ule mmoja Sheikh Shayuka tukumbuka mtu ambapo kwa mke wake mgonjwa, akamwambia mume wake nizungue nisomee Qur'ani. Ule mume akaanza akamsomea Suratul Baqara, akaingia Suratul Imran, akaingia Suratul msomea. Hasa yule mwanamke amejifunika na blanketi ya homa, akamsomea Suratul Nisa, akafika mwanzo mwanzo, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Basi aliposoma hiyo, Ule mwanamke aliruka kama mpiga shoti ya spaki, akamwambia shapoa bwana, usiende kuoa tena pili, mimi niko ndani. Ana mambo mengine. Na mwingine akasoma hafidha mwanamke, mume wake ambaye msome Qur'an. Sasa kufika katika hiyo, unajua kuna aya inayochukia wanawake kama hiyo, haipendi kabisa hiyo. Hasa ule akaanza kusoma yule mwanamke, alipofika katika aya hii akapunguza sauti. Kwa mwanamke akapunguza sauti, sio kusoma kwa nguvu. Basi akaanza tena, yani ile sura Nisa za nguvu, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqa min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaalu bihi wal arham inna Allaha kana alaykum wa in khiftum an tuqsitu fil yatama. Sasa hapo mwanamke anasema sauti akaifanya chini kabisa, hata hataki mwanamume asikie aya hiyo. Mume akamwambia bwana, tafsiri sasa, pandisha sauti tu, sioi tena mke wa pili. Basi hapo akaendelea kusoma. Sasa Hasan kwa minkahun wa mitlaq, penda kuoa, nilikuwa na senti na mwanamke akimwacha wampenda, watamani arudie. Sio akikuacha mke akiacha anasema alhamdulillah nimetoka jela sasa ni yeye afurahi kabisa. Mpaka siku moja Saidina Ali aliinuka msikitini haswa alikufa, akasema jamaa, msimuozesheni tena Hasani fa innahu mitlaq, apenda sana kwa mubalagha mitlaq, apenda sana kuacha. Basi pale pale tena pia Bani Hamdan, jamaa msimuozesheni mwanangu, apenda kuata sana kuacha wanawake. Basi pale pale msikiti wote akamwambia tutamuozesha na yeye awache. Msikiti mzima wasema tutamuozesha na yeye awache. Basi Sayyidina Hassan alifurahi, akamwambia kumbe watu wataka kuniozesha. Akamwambia wallahi la kama kuna ufunguo wa pepo basi ni kabila mzima ningeambia ngeni peponi, nyinyi rangi wote mngeni peponi. Tumsalie Mtume. Yaani Bani Hamdan mngeingia peponi kwa sababu umeniozesha. Lakini ule Muawiya akamtuma huyu mwanamke akiitwa Jada, akamwambia wewe fanya vyovyote umuue Sayyidina Hassan. Mawili utapata kwangu, ima nitakuozesha mwanangu ama nitakupa pesa unazozitaka. Basi yule Jada bintu Ashaf akaolewa na Sayyidina Hassan, kisha akamtilia sumu katika chakula. Sayyidina Hassan akala, baada ya kula akahisi kina sumu. Akamwambia wewe, najua umeahidiwa na Muawiya, wewe umeahidiwa utapewa pesa hela, ama atakusema basi nakwambia hupati zote hizo, mimi nitakufa, sita sumu. Sayyidina Hasani akafa. Ule mwanamke kuna shamaliza kazi, hata ndio kwa Muawiya. Kenda kwa Muawiya, ah Muawiya, mimi nishakuja, yani sasa mnataka nini? Akamruka kabisa. Nataka uniozeshe mwanao. Ozeshe mwanangu. Mjukuu wa Mtume umemtilia sumu. Je, mjukuu wa Abu Sufyan utamfanya nini? Maana Muawiya bin Abu Sufyan. Basi kuamini mjukuu wa Mtume kuonyesha uaminifu. Akamwambia basi kama utakuonyesha nipe hizo pesa nitakazo. Ambaye wazimu wa pili, nikupe pesa kwa sababu mjukuu wa Mtume umenikosa mimi. Kwa hivyo akala hasara. Akala hasara. Kuua ameua na kupata pesa kupata wala Muawiya kupata. Kwa Mtume alikuwa akimpenda sana, na Hassan na Hussein walichukua uzuri wa Mtume, kila mtu alichukua nusu yake. Sayyidina Hassan alichukua uzuri wa Mtume kuanzia kwenye matumbo mpaka juu, yaani sura za juu zote zilikuwa za Mtume. Sayyidina Hussein kuanzia tumbo mpaka chini kwa ni sura za Mtume, ni umbo la Mtume. Yaani huyu amechukua chini, huyu amechukua juu. Si ndio Hassan na Hussein. Na Mtume akiwapenda sana, mara nyingine akitamba chini na wakimpanda juu kama kupanda punda hivi. Tumswalie Mtume. Rasulullah, lakini apandwa na wajukuu zake. Mpaka Sayyidina Abubakar wakati mmoja akamwambiaje? Akamwambia Hassan, shabihan bin nabi la shabihan bi Ali. Yani wewe umefanana na Mtume, hukufanana na Ali. Mtume alingine kwa khutba msikitini, muda kama na Hassan na Hussein waja waingia msikitini, basi Mtume alikata khutba, akashuka katika mimbar na akawaendea, akaenda akachukua akawabeba. Kisha akasema alwaladu mabkhalatun Majbanatun, mahzanatun, majhala. Almasdaru mimi tena na mubalagha iko hapo. Alwalad mabkhalatun, mahzanatun, majhalatun. Yani sa mtoto mabkhala, majbana, mahzana, majhala. Yani ukiwa na mtoto lazima mambo manne haya za kukupata. Ukiwa na mtoto mdogo, mwanzo ni mabkhala, utakuwa mgumu kidogo kabla hujazaa, utakuwa pengine ukizaa mtoto utapeleka shule, kuna karo, kuna hivi kidogo, utafanya ubakhili, mabkhala usababisha ufanye bakhili. Kisha mtoto ni majbana, kufanya kwa mwoga, ogopea mtoto akiwa mgonjwa siakafanya hivi, yani una wasiwasi, ulali nini. Kisha na mahzana, mtoto kutia huzuni, akiwa mgonjwa utahuzunika, utakasirika, utakuwa huna raha, akifa huna raha. Mpaka Mtume ndo akasema mtu akifiliwa na mtoto wake basi auliza malaika amesema nini? Akamwambia amekushukuru, hamida fastarja, asema mjengeni jumba peponi na muite Baitul Hamdi. Kisha na mtoto ni majhala, mtoto kufanya wewe kwa mjinga. Sisi wazazi wale watoto wetu wachanga, ama sisi mababu wale watoto walifanya kufanya hiyo, yaani kufanya nini? Hatujui kusema. Au unaona ukicheza mtoto wako unasikia tata, akiwa sema tata, wewe hujui kusema tata, yaani kusema kama yule mtoto. Mmoja utaona kucheza naye, mmoja mrushie kitu, yani majala, yani ni mahaba. Sasa Mtume alisemaje? Alisema Al-Hasan wal Hussein sayyida shababi ahli janna, yani Hasan na Hussein ndio mabwana wa mabarobaro vijana wa pepo. Hawa vijana wa peponi basi bwanao ni Hasan na Hussein. Tena mtu anasema man ahabbahuma faqad ahabbani, ukiwapenda wao umempenda mimi, wa man abghadhahuma faqad abghadhani. Kisha Mtume katika kuwasifu kama asema huma raihanataya, hawa ndio harufu yangu iliyokuwa mzuri. Ya Mtume awapenda. Mara nyingine alikuwa uswalisha katika kusujudu, akaja Hasani akampanda kwenye maungo, mtoto mdogo. Basi Mtume akasujudu, jamaa kwa Mtume amechelewa, muda akainuka, akapiga salamu, akawaambia maswahaba, najua nyinyi mstaajabu kwa nini mimi leo nikasujudu sana. Asema mwanangu amenifanya mimi nikipandwa, sitaki kumharibia. Angalia Mtume kama wewe swali mtoto wako kuja pale, tampiga kofi, tamsukuma mpaka mashariki huko. Lakini Mtume alikuwa akiwapenda, akiwahurumia. Mtume ndo akasemaje? Hussein, huyu ni Hassan. Kwa Hussein na Hassan alikufa na miaka 88, wengine sema 45, wengine sema miaka, lakini alitia sumu na mke wake akiitwa Jada bintu Aswad. Kwa ufupi tarehe. Na yeye aliahidiana na Muawiya kwa kuwa awate ukhalifa khilafa atamlipa, kisha hilo akamrusha make, yani hakumpa tena ile khilafa. Basi Mungu ndo akawapa wajukuu zake. Hasa wajukuu wa Hassan ni wafalme na ni matajiri, wajukuu zake, na ndio wafalme. Morocco ni mjukuu wa Hassan, Saddam ule ni mjukuu wa Hassan, Gaddafi ule ni mjukuu wa Hassan, Urdun ule, wote ni wajukuu wa Hassan, wafalme na matajiri. Hussein ndio akatoa mawali sasa, kina Faqih Muqaddam hawa mawali wote wote watoka kwa Sayyidina Hussein, isipokuwa Sayyid Abdul Qadir Jilani tu, hata ile kina Abul Hasan Shadhili, Ibrahim Dusuki, Ahmad Rifai, Ahmad al-Badawi, wote watokana kwa Imamu Hussein.
Sallu ala rasulillah.
Kwa huyu ndio Sayyidina Hassan. Ama Hussein, Mtume alisema Huseinu minni wa ana min Husein. Huseinu minni wa ana Husein atoka kwangu na mimi natoka kwa Huseini. Hapa itakuwaje? Huseinu minni wa ana min Husein. Tumekubali Huseini ni mjukuu wa Mtume. Hana Huseini kwa na Huseini minni wa ana min Mtume atoka Mtume na yeye atoka kwa Mtume na yeye ana minu. Hapa kuna maana mingi. Mwanzo kuna maana hiyo Huseinu minni ndio hakika, wa ana min Husein ndio majazi. Katika balagha kuna hakika na majazi. Sasa hii ni majazi, ana min Husein, maana kimajazi, yani lile alipendalo Huseini nilipenda mimi, lile akasirikialo ndio mimi. Hiyo ndio tafsiri. Ya pili ni itiswali, yani kama Huseini ametoka kwangu na mimi nimeambatana na yeye itiswali, au kama itihad, sote ni wamoja. Hata wewe pia unasema ah, huyu bwana ni mimi bwana, huyu ni mimi, ah, huyu ni wangu mtu, huyu ni kumbe sisi, itakuwaje wewe? Wewe huwezi. Tasema mimi ni kama wewe kumwambia mwanamke umpende, mwambie Ya galbi, mwambie mke wako e moyo wangu, hata kuwaje moyo wako au mwite ya ruhi, eh? Yani nile tashbihi yale mahaba kwa Hussein. Mtume akasema nini? Ahabba Allahu man ahabba Husaina, Mungu ampende mtu anampenda Husaini na amchukia anamchukia Husaini. Kumpenda Husaini ni lazima, kupenda Ahlul ni lazima, ukitaka usitake, ukipenda usipende. Na Mtume
Allahu alaihi wasallam.
asema hakuna mtu yote, ma min ahadin yubghiduna ahla albayt illa adkhala Allahu an-nar, asema hakuna mtu yote mwenye kuchukia Ahlul Bait akachukia masharifu ila Mungu atamtia motoni. Ndio mmoja asema man lam yuhibbahum fillahi fahuwa in salla wa swama sayasla nara sijina, asiwapenda Ahlul Bait hata akaswali hata akafunga ajue ataingia motoni. Hata hizo swala kisha utatiwa peponi, lakini mwanzo utatiwa adabu. Kwa nini ukachukia Ahlul Bait? Kwa hiyo mafuhumu mukhalafa, na ukiwapenda Ahlul Bait maana yake nini? Ingia peponi. Na ndio Mtume ametuletea Uislamu, hataki tumlipe. Kul la asalukum alayhi ajran illa almawaddata, yani sitaki kulipwa. Mimi Uislamu msinipeni, lakini nataka mawadda. Tena kusema nataka mahaba, nataka mawadda. Mawadda ni kubwa kushinda mahaba. Mawadda ni moyoni, mahaba ni mdomoni. Mupo? Mawadda ni moyoni, mahaba ni kama Mwenyezi Mungu kusema innal ladhina amanu sajalu rahmanu wuddan, akasema sajalu rahmanu mahaba. Na Mungu na Mwenyezi mwenyewe kaja lake ni wadud, hakuna kusema muhimu ama wadud, maana mawadda ni mapenzi yaliyoko ndani ya moyo. Kwa Mtume hataki kulipwa, ataka mawadda ya Ahlul Bait, mapenzi. Hata na wengine kila sema wa man yaktarif hasanatan nazid lahu husna, asema kuchuma mema utazidishiwa, maana ni kuwapenda Ahlul Bait. Kwa Mtume asema la yubghiduna ahadun illa adkhalahu Allahu nar, ila Mungu atamtia motoni. Kwa kuwapenda. Na Mtume asema mimi nimewachia vitu vile Ahlul Bait, Qur'ani na itrati. Ile sunnati iko, lakini yenye nguvu zaidi ni itrati, yani nimeachia kizazi changu. Kwa Sayyidina Hussein, Mtume akisema Husainun man ahabba Allah man ahabba Hussein, Mungu ampende mwenye kumpenda Hussein. Kisha akasema Hussein sibtu min al-asbab, yani ni mjukuu katika wajukuu zao. Kwa Mtume watu wawili kama hawa alikuwa wapenda sana daraja mwisho. Ndio pale Mtume akawashukusanya akasema Allahumma haula albaiti, ndio Mwenyezi Mungu akateremsha inna ma uridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlil bait wa yutahhirakum tathira. Sayyidina Hussein, Sayyidina Hasani wake aliowaoa bila penda kuoa, ameoa wanawake karibu 70. Wanawake 70 fikiria, yani namna alipooa. Sayyidina Hussein alioa wake watano tu. Yani Sayyidina Hussein hakuoa sana. Na Sayyidina Hussein alikuwa miaka 54. Sayyidina Hussein alizaliwa tarehe 3 Shaabani mwaka wa Hijria mwaka wa 3. Akazaliwa kizungu alikuwa ni Januari mwaka wa 626. Akafa Oktoba mwaka wa 680. Kwa hiyo ni 54 haya. Sayyidina Hussein huyu ndio aliuliwa siku ya jana. Siku ya jana Ashura, na Jibrili alimpa bishara kitambo. Jibrili alimletea Mtume udongo mwekundu, akamwambia huu udongo mwekundu, huu mjukuu wako atauliwa katika ardhini Karbala. Na Sayyidina Hussein alikuwa toka Madina akaenda Maka, lakini watu wa Iraq ambapo Mtume asema ahlul Iraqi ahlu shiqaqi wa nifaq, watu wa Iraqi ni watu utesi na unafiki. Mtume anasema, wakamletea barua wamtaka ende, njoo bwana tutawali, sisi tuko tayari. Sayyidina Hussein akashauri, mmoja akamkataza Abdullah ibn Abbas, akamwambia usiende, mimi nawajua ba qulubuhum ma'ak wa suyufuhum alayk, yani wakwambia kimoyoni, lakini hawa watakuua, usiende. Sayyidina Hussein sema haiwezekani. Akamtuma mtoto wa ami yake Muslim bin Aqil wa Talib, akaenda wakamua. Sayyidina Hussein basi, madamu ashauriwa mtoto wa miangu, lazima na mimi nende. Sayyidina Hussein akatoka akatoa familia yake 18, akatoa na wale nusuru, akaenda mpaka Iraq. Alipofika Iraq, jamaa wakambadilikia, wakaanza kumpiga vita.
Yule Yazidi akatoa jeshi, Ubaid bin Ziyad akamwambia nenda kamue Sayyidina Hussein kisha na kichwa niletee mimi. Basi Sayyidina Hussein alikwenda, akaenda na familia yake, wakaanza wakamnyima maji. Mwisho Sayyidina Hussein alikuwa na mtoto wake mdogo mchanga, akamwambia basi kama sisi watu wazima mtupi maji, mpeni huyu mtoto mchanga maji asikia kiu. Ataka tupe maji, tuletee. Basi ile Sayyidina Hussein kufanya hivi, walichukua mshale wakamdunga nao ni mtoto hapo. Mtoto maskini akafa pale pale. Wakaanza kupigana sasa. Basi Sayyidina Hussein alipigwa sana. Yaani ile kutongwa kule karibu mahali 33 na kupigwa karibu 34. Yaani twana 33 na dharba 34. Kwa hiyo wakamuua Sayyidina Hussein, kisha wakamkanyaga, na baada ya kumkanyaga wakakata kichwa chake. Yaani wakakata kichwa chake kama kuchinja na maana. Angalia mjukuu wa Mtume. Mtume alikuwa akiwapenda, Mtume alikuwa akiwabusu, Mtume alikuwa akiwashumu. Mtume bali kama alivyosema leo, alikuwa wana njaa akiwapa ulimi wake wale watu wajukuu zake ili wafanye nini? Washibe ile kiu. Kwa ufupi wakamua Sayyidina Hussein, wakakata kichwa chake na farasi wale, kisha akapelekea, wakafurahi sana kumua Sayyidina Hussein. Basi wengine wenyewe wanazuoni kwambia ule mwili ulizikwa Karbala na kichwa kilizikwa wapi? Misri. Kwa Misri ukienda kuna kaburi ya Sayyidina Hussein, na ukienda Karbala kuna kaburi ya Sayyidina Hussein. Mwili ulizikwa kule, kichwa kaletwa huko. Basi kuna baadhi ya wanazuoni akasema hata ule mwili ulionekana umefanya transfer umekuja Misri. Na hapo sema hapo ndipo karbun wa balaa, yani hapo kuna makero na kuna balaa. Lakini Sayyidina Hussein ameuliwa, lakini kizazi chake kiko, wajukuu zake wako, wajukuu zake ndio hawa masharifu, na masharifu ni wenye nasaba. Na pia tupenda kuwatanabaisha, na kote kutanabaisha kuna watu wengine kutoka Kenya wakaja huku wakajidai wao ni masharifu, na ilhasi wao si masharifu. Wakajiona labda wana elimu, wakajiona labda ni weupe, wakaona labda wamevaa vyema, wakaona labda wametoka kusoma huko Hadramuti. Kwa mtu sharifu ni mpaka awe na nasaba. Sisi tuna nasaba yetu kutoka kwa kwetu mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu akiwa sharifu, mwambie tu hajakataa, tupe nasaba yako tu. Basi tupe nasaba. Lakini sema kwa mimi sharifu, wale wengine sema lakini watu niita sharifu. Kataa, si sharifu. Bala huwezi kupaa usharifu na si sharifu. Mtu alipaa usharifu ni Salman Farisi tu peke yake, lakini wengine hawajapewa. Kwa Hussein ni mjukuu wa Mtume na aliuliwa kwa dhulma, ndio ile jana ndio kuona sisi sio kama Mashia. Mashia huomboleza, Mashia huchukua jeneza, Mashia huvaa nguo nyeusi, Mashia hujipiga ya Hassan, ya Hussein hujipiga zifua. Sisi katika Uislamu yote hayamo sisi. Sisi tunasikitika lakini hatuombolezi. Mashia waomboleza. Lakini ulimwengu huu ukimtaja Sayyidina Ali utaambia ni Shia, ukimtaja Hussein utaambia ni Shia, ukimtaja Hasani utaambia ni Shia. Yaani na ukitaka kujua Ahlus-Sunna, ukitaka kujua Ahlus-Sunna ni kina nani? Ahlus-Sunna penda maswahaba, wapenda na Ahlul-Bayt. Mupo? Sisi ndio Ahlus-Sunna jamaa. Maswahaba wote tuwaheshimu, maswahaba wote tuwapenda, na Ahlul-Bayt wote tuwaheshimu, Ahlul-Bayt wote tuwapenda. Lakini Shia maswahaba watukana, wapenda Ali. Wala wapenda Ahlul-Bayt, wapenda 12 tu. Sisi tupenda masharifu wote, wapenda masharifu 12 tu. Tena alipata bahati ni Hussein, Hasani hakupata bahati, yeye peke yake tu apenda basi. Lakini Hussein yeye na siku zake mpaka mwisho. Kuna Mahdi kuanzia wa sita wana ikhtilafu wao, Makali, Hassan, Hussein, Ali Zain Abidina, Jafar Sadiq, basi mpaka Muhammad al-Baqir. Baada ya Baqir tena kuna wengine ni Ali Ridhi, Ali Ridha, kuna ikhtilafu zao mpaka mwisho. Wana mwingine aitwa Mahdi, Mahdi ambao kwamba sisi Ahlus-Sunna jamaa aitwa Al-Mahdi al-Muntadhar. Wao Mashia wana Al-Mahdi al-Muntadhir, sisi tunasema faulu, wao wanasema fa'il. Yaani sisi tunasema kwa Mahdi hajaja ndio huyo ni muntadhar, yani atakuja. Lakini wao Mashia wakamwambia Al-Mahdi al-Muntadhir, Mahdi yuko hai, atuko kwenye pango, kwenye jabali kama panya mahali kule, atutoa maswala, kujulisha maswala, hiyo hakuna. Kwa sisi ni watu ambao kwamba Kila mtu apenda maswahaba na Ahlulbeiti ni Ahlusunna Jamaa. Achukia maswahaba ni Shia, achukia Ahlulbeiti ni Mawahabi. Maana Mawahabi Ansaru pia wao hawapendi ahlu. Hata ile twarika wamechukia kwa sababu waongozi ni masharifu. Tena nataka utakwambia sa masharifu hakuna. Hapo masharifu hakuna. Hao milioni 4 kina nani hao? Sasa kusema masharifu hakuna, walioko kina nani? Ndio kusema sisi hatuko hakuna, sisi kina nani? Kisha mwewe tunatoka masharifu ndio kazi zao, huku sema hakuna, kisha usema huku kazi zao. Sasa kueleweki. Kwa huyu ndio tupenda kusema Hussein na Hassan. Ndio hapa tukumbuka kisa cha mwisho. Bwana mmoja alikuwa maskini sana. Sasa yeye aka kazi yake ni kubeba mizigo, kubeba watu vitu mizigo, kama hamali, kama piga debe. Sasa siku hiyo akapata bwana mmoja atakubebewa mzigo. Ule bwana alikuwa na maziwa ya mgando, akama atakubebewa kupeleka nyumbani. Basi ule hamali akaanza akayabeba kwenye kidundu akaweka kwenye kichwa. Akamwambia tapa, yani ile nusu ya shilingi, zamani bwana nusu ya dirham. Basi akaambia tapawa hiyo, akasema sawa. Basi ile maskini, unajua maskini wana fikra nyingi, hata kama shamba usema nikivuna nitanunua gari, nitanunua Prado, nitanunua shamba lingine, nitajenga nyumba. Kumbe hakuna chochote, shamba chake kinusu kiaika utanunua na Prado. Prado milioni 200, 300 au ziko wapi? Kupata milioni 1 sema alhamdulillah. Wa maskini wana mawazo mengi. Hivi wewe tu leo nikakupa milioni 5 kwa baba na hizi zako, wallahi leo siku utolala. Utatamani asubuhi ipambauke, utakufikiria tu tano hichi, tano hichi, tano hichi. Uangalia asubuhi haipambauki. Sasa akaambia nitakupa dirham moja, shilingi moja au nusu dirham. Yule bwana sasa amebeba kile kidundu, anafikiria mimi kipawa dirhamu hii nitanunua hii nusu dirham, nitanunua yai. Huko endao. Kisha hilo yai nitaliweka kwenye wisha. Nikiliweka kwenye wisha atatoa kuku, atatoa kuku wa kike. Ashapiga kuku mwenyewe pia mwanamke. Ule kuku wa kike akishakuwa mkubwa nitampelekea majogoo, atatoa mayai kama 10, 15, 20. Kisha yule atataga pale, atazaa watoto 15. Huku shilingi kuku 15. Kisha kuku ni wengi, basi nitauza kuku niwe mbuzi, mke na mume. Takaa nao mbuzi watazaana. Shaba kuzaana, nitauza mbuzi, tanunua ng'ombe. Basi tanunua ng'ombe, nitakuwa na mifugo. Sasa hapo itakuwa mimi nishakuwa tajiri. Hata kwa shilingi nishakuwa tajiri hapo. Ndio sisi maskini huwaza tu. Nikishakuwa tajiri nitafanya nini? Sasa itabidi niwape wafanyikazi wafanye, Kisha mimi nitaoa. Mimi nitaoa mwanamke, nikioa nitapata watoto. Basi moja tutamwita Fatma, moja tutamwita Hasani, moja tutamwita Tabarakul Mtume. Basi sasa mimi nitaamua sitaki tena maisha, nitakaa msikitini tu na tasbihi. Basi kwa kuvuta tasbihi, vuta vuta vuta, muda mke wangu chakula tayari, atamtuma Hasani. Hajazaa hajaoa, ashapanga Hasani. Ule Hasani akija ataambia baba waitwa nyumbani, chakula tayari. Baba kidogo na uradi nasoma. Hasani mpole, unajua sana sasa mpole. Haya. Mwili atakuja Huseni. Asema akija Huseni, hichi ki Huseni kwa kitukutu sana hiki. Yaani kina machezo sana. Hata baba yetu ngoja, mimi nitashika tasbihi navuta, Huseni atakuja kuivuta ile tasbihi yangu. Akivuta atapokata. Basi kuvuta na yule bwana naye alifanya hivyo. Akifanya hivyo maziwa mgando yote akamgia kwenye kichwa chake. Ewe la hawla wala quwwata. Ule mwenye maziwa muona ule mali ule maziwa yamemjia kama ameoga kwa maziwa. Mvua ya maziwa mgando. Wewe bwana vipi mambo gani? Basi alimwambiaje? Si mimi niliyomwaga bwana, ni huyu Hussein mtukutu niliyomwaga. Asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.